Kwa misala ya andu ma kaunti yonthe twikia mwaka wonthe uikuthela kuma muatha mbingi syaendie va ko maundu asu ma Kitui County twendea kiao na kivasuo na nukite vakwitha nenyu nikenda tuone ki ni mbesa inyu mwikiva na syaseuvya twikanesa muno piu.
The government is quite stable. However, we are not going to support people who are not fighting corruption. We want all the public money to be utilized towards the service delivery to our people. If anyone is corrupt, let him answer the case clearly without actually diverting the attention. If our governors are corrupt, let them be prosecuted, and prosecution is not enough. We need these people to return our money to public coffers so that wananchi can get water, electricity, and many other things. It is regrettable what we are seeing in national politics, that even if somebody has squandered over 21 billion, someone is coming to defend him. Let me laud the president the way he handled the matters of Rotich. We are not contented of just prosecution or imprisonment. We want the treasury, anybody who was involved in that scandal, please, we need our money back. Prosecuting is not sufficient enough. We need our money back. And there's a lot of corruption in the county governments. We want this money. We want all the EACC, the DCIO. Please do investigation. Anyone who is squandering public resources must face the law and the music. We have suffered enough in this country. We are not supposed to be talking some of these small projects like this since independence. We need to focus on service delivery. Those who are just greedy, your time is up. As a parliament, we are going to unite and to support the president in the fight of corruption in this country. And no shortcut to success. The only way to success is working hard. And those who are going to assume the public office thinking that they are going to steal, your time is up. Corruption must be fought at all four.
Kwa majina ni Rosemary, mzaliwa wa Boma ya Ngei, Mkasamwana. Hii barabara imetusumbua siku nyingi sana. Kwa mfano hata mimi nikiongea hapa, mimi ni mfano mzuri. Kwa vile kuna wakati nilikuwa nimeanza kunywa. Nilianza nikaanza kujifungua na nikakesha usiku mzima. Padri akawa hawezi kupita kwa hii mto. Ilikuwa 03. Maji ilikuwa imejaa hii mto. Matope imejaa kutoka ng'ambo ile. Na nilikesha kwa nyumba mpaka saa 3 saa the following day. Na nikapelekwa hospitali. Kwenda hospitali nikaonekana hata nimeshindwa kabisa mpaka nikafanyiwa operation. Kwa hivyo mimi nikiona hii daraja imefunguliwa, mimi nimeshukuru sana. Ng'ambo hii tuna biashara huku juu kwa market. Na magari hasipiti hapa. Sisi hatupati maziwa, hatupati mikate kwa sababu ya hii mto. Haiendi kwa biashara. Tuko na maduka ya mastores. Chakula haiwezi kupitia hapa. Sisi tukawa tuko mahali tumefungiwa. Na saa hii sasa mahali imefunguka na tumeshukuru sana.
Kwa majina naitwa Cosmas Mengo, ama DJ Nzalai. Mi nimetoka sehemu za Nzalai, na kwa hakika ile kitu naweza sema hii ni mfano ya uongozi mwema ule tumekuwa tukitafuta. Kwa maana hii mto wakati wa mvua imekuwa ikisumbua watu sana, lakini tunaona hiyo shida ni kama imefika kileleni. Nashukuru sana kwa mheshimiwa wetu Bwana CNN, kwa kuwa amejitolea kufanyia watu wa Mwingi West kazi. Ni kijana mdogo lakini maono yake yako mbali. Nashukuru sana na natumai ataendelea kutusaidia. Asante.
Kwa majina yangu naitwa Ungo Mulingi. Mimi ni dereva wa taxi kwa upande huu wa Mwingi West. Tumekuwa tukisumbuka sana na hii barabara ya kutoka Ngutani kuelekea area za Mavune na Ngongoni, na tulikuwa tunasumbuka sana kwa hii drift imewekwa hapa. Kwa hivyo sisi tunafurahi sana kwa kuwa usafirishaji kwetu umekuwa rahisi na tunafurahia sana.
Kupitia kwa mheshimiwa wetu Bwana Charles Ngusya Nguna kwa yale ametutendea.